Nashukuru Mungu TBC shirika limeniamini na wamenipa hata jina la Junior Kashasha kwa kazi nayoifanya, lakini bado wanasisitiza yule mzee alifanya kazi kubwa, hata kwa elimu aliyonipa halikuwa hajakamilisha, lakini namshukuru Mungu ninafanya kidogo. Yes, itokee Mbwana Ali Samatta ameweza kuweka mpira kambani. Let's say kwanza tujaribu kuona move ambavyo inaweza ikawa. Let's say Novatus Dismas alikuwa na mpira ule akapiga pasi ndefu ambayo labda pale katikati kamkuta Sospeter Bajana ambaye akatulia, akamuona Faisal Salum ambaye akapiga penetration pass upande wa pembeni. Mbwana Samatta anapokea mpira, anaamua kuachia long range missile blockbuster akitafuta far post. Kwa hiyo inaweza nikaenda namna hii. Novatus Dismas akapiga mpira ule mrefu, ulikuwa unatembea takriban kilomita 90 kwa lisaa, unafika unatulia kwa ubora kabisa. Sospeter Bajana anapiga decoy turn, anamtazama Faisal Salum Feitoto, fast touch bora sana, anapiga slide way glass cutted pass kumtafuta Mbwana Ali Samatta ambaye anatulia, anamtazama mlinda mlango, anapiga scissor feint moja 1v1 dhidi ya Nayef Aguerd, anaingia kwenye njia, anamtazama Yassine Bounou yuko wapi, anaona kile kimo ni kikubwa, anaamua kupiga kimo cha ndama long range missile blockbuster kama kilomita 150 kwa lisaa. Mpira ule unatafuta far post, unazama kambani. Timu ya taifa ya Tanzania inaushangaza ulimwengu, inaongoza bao la kwanza hapa hapa katika dimba la nyumbani. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ukitazama ni mechi ambayo ni mashindano makubwa haya, ambapo unaizungumzia timu ya taifa ya Tanzania ambayo haijawahi kubahatika kufuzu kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanaitaka, lakini unaizungumzia Morocco ambaye imeshaonja ule utamu wa kombe la dunia kwa sababu msimu ulioisha wa kombe la dunia 2022 walifanikiwa kufika nusu finali na ikawa ni timu ya kwanza ya Afrika kufanya hivyo. Kwa hiyo wana ule utamu tayari wameuonja, wanahitaji kuendelea kufanya vizuri, lakini wanahitaji hiyo rekodi kuendelea kukaa pale kwenye ule ubora na kwenye kufuzu, nadhani wanahitaji kabisa kuondoka na rekodi at least kuondoka na ile 100% win record kwamba tumeshinda michezo yote kwa sababu wanaamini tayari kwenye ubora huo na wanaimani wakiingia kombe la dunia wanahitaji walau hata kufika fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu zote mbili zina uchu. Morocco wakitaka kuendelea kuionja ile sukari ambayo wameshaipata, Tanzania wakitaka kuingia walau kwa mara ya kwanza kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo ni mechi ya mizani ya ugumu, lakini pia ugumu unakuja wapi? Tayari Tanzania wamecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Niger wakiondoka na ushindi. Kwa maana hiyo wanataka nao kuendeleza ile rekodi, na hapa wanacheza katika dimba la nyumbani, katika dimba la Benjamin Mkapa. Ukiwa unacheza nyumbani ni sehemu ambayo inabidi uondoke na alama zote tatu, kwa sababu unapoteleza ukiwa nyumbani, unapokwenda ugenini inakuwa hatari zaidi. Kwa upande wa Morocco, wao wana confidence wakiamini kwamba ni timu bora, kwa hiyo na wao watahitaji waanze vizuri, kwa sababu huu Morocco ni mchezo wao wa kwanza, na wanasema ile nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo wanatamani kuanza vizuri. Kwa hiyo ukijaribu kuweka kwenye mizania utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, ingawa ki quality wise Morocco wanaonekana wana quality hali ya juu. Wanasema unapocheza nje unakuwa na exposure. Wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Morocco wana exposure kubwa. Unajua mchezaji inategemea na ana train na nane. Hapa tunamzungumzia Sofyan Amrabat ambaye anafundishwa na Erik ten Hag, ana train na wachezaji bora duniani. Unamzungumzia Yassine Bounou ambaye alikuwa anacheza Sevilla, ametrain na wachezaji wakubwa, sasa hivi anacheza Uarabuni. Lakini pia unamzungumzia Achraf Hakimi ana train na Kylian Mbappe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo inabidi aweze kumkabili Kylian Mbappe. Kwa hiyo wanakuwa na ustadi wa hali ya juu kwa ile exposure walionayo ukija kukompea na wachezaji wa hapa nyumbani. Tunaye Mbwana Ali Samatta ambaye amewahi kuwa chini ya Mike Dean akiwa na Aston Villa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivipata pale, lakini pia unazungumzia wachezaji wengine wa Tanzania ambao wanacheza katika bara la Ulaya wapo pia, lakini ambao bado unamzungumzia Novatus Dismas, Charles M'Mombwa, lakini bado hawajafikia zile quality ukilinganisha na wachezaji wa Morocco. Kwa mantiki hiyo quality wise, nilishazungumza kidogo kwamba quality wise Morocco ametupita mbali, na unapokuwa umepitwa quality na timu ambayo unakwenda kucheza nayo, kwa maana hiyo wewe ni mbinu ambayo inaweza ikafanya vizuri. Na maana kiufundi tayari Morocco ametupiga mbali, kwa sababu ufundi unategemea na mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo anaweza akaitumia ile mbinu ambayo amepewa na mwalimu. Lakini kwa sisi kama Tanzania ni namna gani ambavyo tutatumia mbinu ya mwalimu then kidogo kuongeza ufundi ambao tuliokuwa nao. Nitatoa mfano mzuri kwenye mchezo dhidi ya Algeria. Tuliamua kutumia mbinu ya kwamba tutaweka ulinzi, ingawa pale draw ilikuwa na faida upande wetu, sare, kwa sababu ilikuwa ni kuelekea kufuzu na draw ilikuwa inatosha. Lakini kwa mchezo kama huu bado ni michezo ya mapema, ile draw au kupoteza kunaweza kwa kufrustrate, kwa kuondoa katika ile morale ambayo ulikuwa nayo. Kwa mantiki hiyo mchezo huu tunahitaji ushindi. Kwa hiyo ni mbinu, lakini baada ya mbinu ni majitoleo, kwa sababu endapo ningekuwa mimi nasimama katika kiti cha ualimu, unacheza na timu ambayo ina quality kubwa.
Of course lazima ujilinde zaidi, lazima uhakikishe kwamba unakuwa compact eneo la ulinzi ambapo 100% ukisema uilinganishe Tanzania na Morocco au na timu nyingine za Afrika, naweza nikasema tuko top 5 kwenye eneo la ulinzi, tunafanya vizuri sana. Sasa namna gani ambavyo ukishafanya ulinzi ile transition, sasa hapo ndio yanapokuja majitoleo ya wachezaji. Ukiweka mbinu ya mwalimu, lazima wachezaji wajitolee zaidi kufanya kikubwa ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu unapolinda lazima uende kushambulia. Hasa ule uharaka wa kwenda kushambulia na nafasi yote ambayo tunaipata tuweze kuitumia. Dhidi ya Niger kuna nafasi mbili za wazi tulizipata zikawa tukazikosa. Kuna Haji Mnoga, very clear chance, kipa ashapotea. Nafasi kama hiyo ukiipata kama mchezo kwenye huu dhidi ya Morocco, obviously lazima uitumie. Unajua hivi vilabu vya Ulaya huwa vinafikia hata hatua vinawaambia wachezaji kadhaa hakuna kwenda kwenye timu yako ya taifa. Na kweli wanamrestore anabaki kwa sababu labda tuna mchezo mgumu unaofuata. Tumekuwa tukizungumzia AFCON kwamba huwa inapelekea wachezaji wa Afrika wanaogopwa sana na timu za Ulaya kwa sababu huwa ni kipindi ambacho bado ligi zinaendelea barani Ulaya. Na hapa Tanzania it's very obvious, kuna wakati ambapo hata watu, unajua mpira huwa nazungumza siku zote ni mchezo wa wazi. Unatazama namna mtu anavyocheza kwenye club, anapokuja kwenye timu ya taifa ni kama ana flop. Kuelekea hii ni mechi kubwa. Hii ni mechi kubwa, ni kuelekea kufuzu kombe la dunia. Itategemea hamasa ikoje kwenye timu ya hapa, lakini obviously haiwezi ikawa na ule ubora kama ule ule, kwa sababu mimi naamini ukikaa saikolojia, ukikaa na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ukamwambia nafasi ya kufuzu kombe la dunia ni asilimia ngapi, lazima hawezi akakupa 100%. Lakini ukimrudisha kwenye klabu yake, hususan tuzungumzie hali ambayo Simba wanayo, ni namna gani ambavyo wanauhitaji mchezo dhidi ya ASEC. Ni mchezo ambao ndo wanakuja kurevamp, ni mchezo ambao Simba utawarudisha kwenye level zao. Endapo wakipoteza ule mchezo, obviously Simba kwa namna moja ama nyingine watapotea kuliko, kwa sababu kwa namna ambavyo trend yao imekwenda. Kwa maana hiyo lazima waongee na wachezaji wao, wawaambie mchezo wa kwetu tunauhitaji zaidi. Kwa hiyo quality wise mimi naamini, mimi kama mimi naamini kabisa kwamba wachezaji wanaweza wakahitaji kuonesha quality kubwa kwenye vilabu vyao kuliko wanavyoonyesha kwenye kiwanja, kwenye timu ya taifa, ukilinganisha na maslahi ambayo anayapata kwenye club, ukilinganisha na timu ya taifa, lakini ukilinganisha na yale matarajio ndani ya Simba. Mtu ana matarajio kwamba tunaweza tukafika nusu finali na ya klabu bingwa. Wachezaji wa Yanga wana matarajio kwamba tunaweza tukafika sehemu fulani, lakini kwenye timu ya taifa sidhani kama wana hayo matarajio makubwa kwamba tunaweza tukafika mahali. Kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo, quality inaweza ikashuka. Kwa hiyo hilo linaweza likaathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine, lakini sio mimi niliyezungumza na wachezaji, itategemea mwalimu wa timu ya taifa amezungumzaje, lakini vivyo hivyo mwalimu wa timu zao amezungumzaje, wanaotoa hamasa, wahamasishaji wa timu ya taifa na wahamasishaji wa hizi klabu wamezungumzaje. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo utamjenga mtu kisaikolojia, hiyo ndio inaenda kuipa nafasi aidha wafanye vizuri kwenye mchezo huu pia wakijiandaa na mchezo ujao, au wajilinde zaidi kwenye mchezo huu wakitegemea zaidi kwenye mechi ambazo watakwenda kucheza na vilabu vyao.